Tu kuhakikishia na kuwapa salamu, hali ya ulinzi na usalama wa Kasulu ni shwari. Ili tukio lilotokea hapa tulipata alaundi kama saa 5 na dakika chache, lakini tumechukua dakika chache kufika katika tukio hili. Hali ya usalama, jeshi la polisi lipo kwa ajili yenu kuhakikisha nyinyi pamoja na mali zenu zinaendelea kuwa salama. Fedha, mali mbalimbali, lakini na fedha ambazo mnaziweka katika taasisi mbalimbali kama benki hii ya NMB zitaendelea kuwa salama. Muendelee kutoa ushirikiano mkubwa katika jeshi la polisi, kutoa taarifa mbalimbali za wahalifu na uhalifu, lakini kwa wale ambao watasubutu au wamekuwa na nia ya kusubutu kufanya uhalifu hawana nafasi. Jeshi la polisi lipo imara na litahakikisha kuwa imara kuhakikisha watu wake wa Kasulu wanaoishi hapa na wanaoingia mali zao na wao wanaendelea kuwa salama. Kwa tukio hilo lililotokea hapa, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha mali za taasisi ambayo ni NMB pamoja na wananchi mbalimbali waliokuwepo wanapata huduma, mali zao ziko salama. Majeruhi wako wawili, wote ni wafanyakazi wa NMB, lakini hali zao ni shwari, ni salama na wamekimbizwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Endeleeni kuliamini jeshi lenu la polisi.
Toeni taarifa, shirikianeni katika ile falsafa yetu ya polisi jamii. Ushirikiano wenu tunaohitaji sana kama tulivyopokea taarifa kupitia tukio hili. Kwa hiyo nawashukuru na tutaendelea kutoa msaada wa kiulinzi na kiusalama kwenu na nyinyi mtoe ushirikiano kwetu.
Ndugu wananchi, sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kasulu tumepata taarifa ilikuwa kama saa 5 na dakika 10. Tumetumia dakika 3 kutoka ofisini mpaka kufika hapa. Lakini ndani ya dakika 3 hizo tumepata changamoto njiani. Wananchi bado uelewa jinsi ya kupisha gari ni tatizo. Kwa hiyo kupitia tukio hili kama ofisi pia tumepata changamoto ya kujifunza. Lakini katika tukio hili pia kama kiongozi wangu aliyepita alivyoeleza, tumepata majeruhi wawili, lakini si hawakuwa kwenye hali ambao ni hatari sana, na tumewaisha kuwapeleka hospitalini. Nafikiri kwa mlichokiona, mara nyingi sana wananchi mmekuwa mkisema zimamoto tunapigia simu hawafiki kwenye matukio kwa wakati. Narudia kusema kama simu itaingia kwa wakati, sisi gari kwa sasa hivi wilaya Kasulu sidhani tena kama itaondoka, ni mali ya wananchi wa Kasulu. Kwa hiyo ningependa kutoa rai, naomba upige simu wakati tukio linaanza, ili sisi tufike tuanze kwa pamoja tukio na wewe. Mara nyingi wananchi wengi taarifa zinakuja baada ya kuwa matukio yamewashinda. Sasa msitupie mzigo wa lawama, tunawaombeni taarifa zenu zikifika kwa wakati, na sisi ndio uwepesi wetu kushikana ninyi katika kutatua hizo tatizo za kuokoa mali zenu na maisha. Lakini jingine ningependa kuwasisitiza, namba ya zimamoto ni 114. Kila mwananchi aiweke katika kichwa chake. Tatizo linapoanza piga 114. Masaa 24 tuko tayari kuwahudumia wilaya ya Kasulu.
Poleni sana kwa tukio hili. Basi mi kwa majina naitwa Hagara Mgini, ni meneja msaidizi wa benki ya NMB Kasulu. Kwanza nipende kuwatoa wasiwasi. Tukio hili lilikuwa ni la kuigiza. Kwa hiyo msio na wasiwasi wowote. Hatukuwaambia watu wa polisi, hatukuwaambia watu wa zimamoto, lakini tulitaka tuone kwamba kama tatizo linatokea wanafika kwa wakati, sawa. Kwa hiyo msio na wasiwasi, tukio hili limetekelezwa kisheria, sawa eh? Sheria inatutaka kufanya zoezi hili tuweze kucheki kama mifumo yote ya usalama wa moto na polisi inafanya kazi, na tunashukuru sana jeshi la polisi limefika kwa muda. Kwa hiyo msio na wasiwasi, hela zenu ziko salama. Majeruhi waliopatikana kama walivyosema ndugu zangu hapa ni wawili, wote wanaendelea vizuri. Huduma zitarejea katika hali yake ya kawaida ndani ya dakika 5 tu zijazo. Tumeshaweka mazingira safi, kwa hiyo msiwe na wasiwasi.